Wa West TV.
Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo huo. Maoni na comment nyingi sana zimetolewa kuelekea mchezo huo, huku wengi wakiipa nafasi klabu ya Yanga kuendeleza ushindi katika mchezo huo wa Derby. Mara tu baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza klabu ya Yanga kupata ushindi wa goli 5-1. Lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti, comment zimekuwa tofauti hasa kwa baadhi ya viongozi wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga. Hapa tunamzungumzia Abdel Rage, lakini pia na wachezaji wengine ambao wamepata nafasi ya kuzungumza, wanasema kwamba Derby hii ya safari hii ni ya tofauti kabisa. Licha ya klabu ya Simba kufungwa goli 5-1 katika mchezo wa kwanza, mchezo huu atakuwa amejipanga vilivyo ndani na nje ya uwanja, huku wengi wakiipa nafasi klabu ya Simba kupata ushindi katika mchezo huo kutokana na aibu kubwa, dhahama pamoja na fedheha walioipata katika mchezo wa raundi ya kwanza. Wanakwambia hawatapenda, hawako tayari kuona dhahama hiyo au aibu hiyo ikirejea tena katika viunga vya Msimbazi Simba. Kwa hiyo wameipa nafasi klabu ya Simba kupata ushindi kuelekea mchezo huo wa Derby ambao klabu ya Simba hajawa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo katika mchezo hivi karibuni. Mchezo takriban 6 hivi amekosa matokeo, kacheza nje ndani na Ahli kafungwa, lakini pia amekuja amecheza na Mashujaa, amefungwa kwa mikwaju ya penalti katika FA Cup, lakini pia amekuja kucheza dhidi ya Ihefu nao pia amepata nao suluhu. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu wa Derby bana, wengi wanampa nafasi klabu ya Simba kwamba atakwenda kuisafisha nyota yake, atakwenda kujisafisha tena kuelekea katika mbio sasa za kuiwania nafasi ya pili au ubingwa wa NBC Premier League. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unalionaje hili? Una maoni gani juu ya hili? Je, Simba anakwenda kushinda? Simba anakwenda kukutana na nini katika mchezo huu ambao mpaka sasa Yanga anaonekana yeye ni bora kuliko klabu ya Simba?